Mahusiano kati ya Esma Platnumz na Uchebe yamezidi kuroga, yani kumenoga kinoma noma, na siku zote unaambiwaga kwamba katika mapenzi ya kweli kabisa mambo yanakuwaga ni mazuri kinoma noma pale ambapo inaonekana kabisa wawili ambao wapo wanaanza mahusiano, basi mambo huwaga yanapo mengi kinoma noma. Na hii imetokea baada ya mshikaji Uchebe pamoja na Esma Platnumz kuonekana kwa pamoja mara nyingi sana, lakini mwisho wa siku kile ambacho amekiandika Esma Platnumz kupitia IG yake ikaonyesha kabisa basi dhahiri hapa watu wawili hawa watakuwa na mahusiano ya kimapenzi ambayo yamezidi kushamiri kinoma noma. Kwa upande wa Uchebe bana, najua kabisa Uchebe baada ya kuondoka kwa Shilole alikuwa na mwanamke mwingine ambaye watu wengi sana walikuwa na doubt kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea, japo alikuwa anaonekana kama ni mzungu. Wengine wakawa wanasema maneno mengi sana kusema kwamba yes bana, yule shi bana alikuwa ni kama mtu fulani hivi labda mrangi, alafu sio mzungu wala nini. Kwa hiyo mambo alikuwa ni mengi kidogo noma. Hii ikamkata maini kabisa Uchebe, akasema kwamba isiwe kesi. Akaamua kutafuta kifaa chengine ambacho anahisi kabisa kinaweza kikaa kifaa fulani hivi ambacho kinaweza kikaa kizuri kinoma noma, si ndio? Wenyewe wanasemaga pisi kali. Sasa akaamua kumtafuta Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz. Mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mazuri kinoma noma, na hii imeonyesha kabisa sasa hivi mapenzi yao yameendelea kukolea kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa siku hizi bana Uchebe anashinda dukani kwa Esma Platnumz. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kimetokea, au sio? Hakikisha kwamba upitwi na chochote kile ambacho kinakuwa kina happen kupitia 255 TZ. Hakikisha kwamba una subscribe pia una like na comment kupitia KIM Media. Of course tumekumilisha kuwa ni yakoko kabisa katika mwaka huu hapa 2020 moko inakuwa ni nzuri tamsafi OG, si ndio? Lakini utakuwa umelike, utakuwa umetisha kina mwanaume kama pale ambapo utakuwa una like na kucomment kupitia KIM Media, au sio? Kwa sababu tumeshakumilikisha kuwa ni yakoko kabisa, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Lakini pia hakikisha kwamba usipitwe na mfululizo wa mastori yote makali ambayo atakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ, kwa sababu sisi tumekuhakikishia kwamba hii ni serikali ya stori zote kali, si ndio? Kwa hiyo hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia kubwa kuliko ni kugusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kujipatia notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, unapata nafasi nzuri kabisa ya kuenjoy, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media. Umetisha kinoma noma. KIM Media, brand kubwa, serikali kuu ya burudani pamoja na mastori yote makali, si ndio? Asante na karibu sana. Na bana, mahusiano kati ya Esma Platnumz na Uchebe amezidi kupamba moto kupitia mitandao ya kijamii, na hii imetokea baada ya Esma Platnumz kuandika ujumbe mrefu sana kupitia IG yake. Mwisho wa siku ikawafanya kurungo mbalimbali kukaa nje ya panda kwa kile ambacho alikiandika kupitia IG yake. Na kama unavyojua bana, mahusiano ya kimapenzi kati ya Esma Platnumz pamoja na Uchebe yameonekana katika siku hizi ambazo siku wenyewe wanasemaga kwamba siku adimu kidogo noma kuona watu wawili ambao wanaweza kaa katika mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Nazungumzia katika mwezi huu hapa Ramadhani, tunaona kabisa basi Esma Platnumz pamoja na Uchebe wako karibu karibu sana, na mwisho wa siku inasemekana kabisa hapa basi kuna kindoa cha mkeka ambacho kilipita, alafu wakurungwa pia wakapitwa na kile ambacho kilitokea. Maana kama unavyofahamu bana, kuna vitu vingine huaga vinafanywa kisiri sana katika familia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku inasemekana kabisa basi Uchebe pamoja na Esma Platnumz kimepita cha mkeka, alafu design fulani kama wajumbe wakaachwa nyuma nyuma hivi, si ndio? Mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, haswa baada ya kuandika ujumbe mrefu sana Esma Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini hii ya mara ya pili pia baada ya kuandika hichi ambacho amekiandika kaonyesha kabisa basi kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea hivi sasa kati ya Esma Platnumz pamoja na mtu mzima Uchebe Ostazi, au sio? Mambo ni mengi sana. Sasa kupitia akaunti ya Esma Platnumz ameandika vitu vingi sana, au sio? Ameandika vitu vingi sana kila mwanaume ambavyo vikashangaza watu wengi sana, lakini hii ya kwanza kabisa aliandika Mama Dangote, na hii ikapelekea kusema kwamba hata Mama Dangote mwenyewe anafahamu kile ambacho kinaendelea kupitia katika familia yake. Nazungumzia pale ambapo inaonekana kabisa Uchebe pamoja na Esma Platnumz wako karibu sana, alafu karibu wao unasemekana kwamba wana mahusiano ya kimapenzi. Mama Dangote aliandika kama hivi: kwanza, tupo wazi wapendwa wetu. Hapa alikuwa na taarifu wateja wake ambao wapo katika wakati ule, au sio? Lakini kubwa kuliko aliandika hivi: mimi na my friend Mama Dangote, ila Uchebe kwa nini unapenda kumdekea? Unataka chukua nafasi ya Nasibu eh? Hiki ndicho ambacho amekiandika Esma Platnumz, lakini pia at the same time Mama Dangote alilipost, au sio, kupitia akaunti yake pia Instagram. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako hapo chini kwa kile ambacho utakuwa umekisikiliza na kuitazama kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kabisa mwaka huu hapa 2021 kuwa ni ya kwako kabisa. So mchongo ni rahisi kinoma noma. Kama pale ambapo utakuwa unasubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata mfululizo wa mastori yote makali ambayo tutakuwa na hapa ni kupitia 255 TZ. Sisi ni wa kwanza, alafu wengine wanafuata, kwa sababu sisi tunahakikisha kwamba tunaingia kitaani kusakura kilichokuwa bora na sahihi kwako katika mwaka huu hapa 2020 na moko, si ndiye? Alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OJ. Hii ni serikali ya burudani, lakini pia ni serikali kuu ya mastori yote makali, yani exclusive story unazipata hapa kupitia KIM Media. KIM Media brand kubwa mwaka 2021 inaitwa Othman Roja. Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kupitia KIM Media, lakini pia asante kwa timu nzima KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekuwa vizuri kinoma noma, si ndio? Asante sana kwa timu yako nzuri na kipekee kwa mara nyingine tena. Asante na kwa heri kwa sasa. Yeah.